Jamaa mmoja katika eneo bunge la Ganze anaendelea kuomba msaada wa matibabu baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya iliyomsababishia kuvunjika kwa mguu wake. Licha ya Karisa Katana kuhusika katika ajali hiyo, bado hajapata haki, hali iliyochangia hali yake ya maisha kuwa ngumu.
Nilikuwa naomba msaada kwa hisani ambao wanaweza nisaidia kuletea chakula na hata watoto pia kupeleka shule. Hapo nitashukuru Mungu kwa sababu baada ya kupata ajali mambo mengi yamelala. Kuna watu waliacha shule, hata chakula kwa ni shida sana, ni mateso ambayo sasa inapitia. Nilikuwa naomba hivyo kama itawezekana nipate msaada, na hata ikiwezekana pia huyo mwenye aligonga gari apatikane, tujue ni vipi haki inaweza tendeka kuliko ni nitabaki hivi venye napitia.
Kufuatia hali hiyo, Sanita Katana ambaye ni dadake amelazimika kusalia nyumbani na kutojiunga na shule ya upili baada ya kumaliza elimu ya darasa la 8. Msichana huyo ambaye amekuwa mguzi wa kakaye anawaomba wahisani kumsaidia kujiunga na shule ya upili ili aweze kutimiza ndoto yake na kuinasua familia yake kutoka kwa maskini.
Mimi nagonya hangu mwaka dzana class 8 sinangu kujoin form 1 kwa sababu ya yoyo nenda kazini nikireha chakurya za kutafuta school fees za ana isha ndimi. Kwa hivyo ndimi nasaidia haha mdzini. Baba wafa, mama niye kana kazi. Kwa hivyo navoya msaada mnisaidie nidime kwenda skuli, nidime kupata maisha madzo.
Karisa Katana amewaomba viongozi kumsaidia ili aweze kupata haki yake, huku juhudi zake za kupata msaada kutoka kwa viongozi hao eneo la Ganze zikiendelea kukosa matumaini, kwani hakuna kiongozi hata mmoja ambaye amemtembelea hadi sasa.
Diwani wetu ni Laura Mweni, hasa nilikuwa naomba msaada kama itawezekana kutoka kwake anisaidie, na mbunge wetu pia ni Ted Mwambire ambaye hizi mambo alisijua alipata habari, lakini hata sasa sija na msaada wote kwake. So inakuwa ni mateso yenye sana napitia. Nilikuwa naomba kama itawezekana wanisaidie chakula, masomo na hata vitu zingine ambazo zitanisaidia kulingana na wakati ambao napitia.
Katika hali ya kuhuzunisha, Sanita anasema kuwa hali huilazimu familia hii kulala njaa na hata kukosa tama la maji, ikizingatiwa eneo hilo la Ganze limeshuhudia kiangazi kikubwa pamoja na baa la njaa.
Tunakosa chakurya, chenda kazini mwisho wa mwezi kudzafika, tunalala na kare na nzala. Ahoho ni kwenda skuli kama za fula nguo za skuli kwa sababu kana sabuni kuweka madzi ni pesa nukalola shilingi kala kuna mndo mndalala na nzala jero. Kwa hivyo mambo ya mnisaidie.
Kachemumba, mamake Karisa, anasema kwamba mwanawe alikuwa msaada mkubwa kwa familia hiyo, kwani saa hii maisha yao yamekuwa magumu, hata imechangia wao kula matunda ya mwituni.
Huyu nde mshada wa kwehu gonya akilumira vivo dzakala k'afuna mshada wowosi were ni vipande k'akuna hata funarya chone ukikala k'auchonere funabaki. Kwa hivyo funavoya mushada undofusaidia hangu ngale mkongo wehu kudzakala fungelele k'afuna mtsumi kamare.
Fauka ya hayo, familia hii imeonekana kuwa na tabasamu baada ya shirika la habari la Light Media News kuangazia tukio hili na kisha wahisani wakaanza kujitokeza kumsaidia jamaa huyo ambaye amekuwa akipitia changamoto tele. Wahisani hao wakiongozwa na Ezekiel Mwanje wameisaidia familia hiyo kwa bidhaa mbalimbali. Mwanje amewaomba wahisani wengine pamoja na viongozi katika eneo hilo la Ganze kuingilia kati na kumsaidia jamaa huyo kupata haki na kurudia maisha yake ya awali.
Wakati nilipata hizi habari nilihisi uchungu sana, kwa sababu huyu ni kijana, ana familia, familia inamwangalia kwa mahitaji yote yale, hata yeye mwenyewe binafsi pia. Kwa hivyo katika hali hii amepata janga hili na hakuna msaada wote kwa wahisani, hata kwa viongozi. Kwa hivyo wito wangu ni kwa viongozi kutoka kwa MCA, mbunge, hata kwa governor, waingilie kati katika hata hiyo kesi ya yule mtu ambaye alimgonga, at least haki ipatikane, kwa sababu kama haki haitapatikana basi hakuna haki kwa wote, kwa sababu ilisemekana haki iwe kwa wote, basi ipatikane kwa wanyonge, hata kwa wale wenye nazo pia.
Nikiripotia Light Media News nikiwa Ganze, mimi ni Marion Kithi.